Inapasa tuwalipie wazazi wetu madeni yao. Mara nyingi sisi ikitokea misiba, ndio jeneza linasimamishwa pale nje, shekhe anasimama anasema, ndugu zangu, tumekwenda kuzika sasa hivi, tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mwenye deni hatakiwi kuswaliwa. Sasa kama kuna mtu anamdai marehemu, ana uthibitisho, aje aione familia. Lakini vivile marehemu kama kuna mtu anamdai, naye aje aone familia. Ndio tumezoea hivyo, lakini hatuulizani madeni ya funga wala madeni ya nini, anadaiwa na Mwenyezi Mungu funga ngapi, hatuulizi hiyo. Tunasema atajua mwenyewe, tunamsukumia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke mmoja katika hadithi ya Ibn Abbas anasema, inna ummi matat, anambia Rasulullah, inna ummi matat, mamangu amefariki, wa alaiha saum, anadaiwa funga hajazilipa, afa asumu anha, je, naweza nikamfungia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, araaiti lau kana ala ummiki dainin, je, unaonaje kama mama yako angekuwa anadaiwa deni la pesa, akunti qadaitihi, je, ungemlipia mama yako? Akasema naam. Akasema aqdu llaha fallahu ahaqu bilwafa, basi mlipie deni la Mwenyezi Mungu kwa sababu deni la Mwenyezi Mungu ndio lina haki zaidi kulipwa. Sasa kwa wale ambao wazazi wetu wametangulia mbele ya haki, tunakumbuka madeni yao ya funga? Inawezekana hatukumbuki kwa sababu tuko mbali na nani? Na wazazi wetu. Lakini unatakiwa wajue kama ni watoto wako, kama ni mama yako yupo, ujue anadaiwa kiasi gani, kwa sababu ni deni kama ilivyokuwa madeni ya pesa. Sawa? Hujui kabisa, basi angalia njia ya kulipa kadri Allah atakavyokujalia.